Find
Mchezo wa water rafting katika mto Nile unaendelea kupata ufuasi mkubwa. Awali mchezo huu ulikuwa ukishirikishwa tu watalii wa ughaibuni, ila kwa sasa unaendelea kupata umaarufu miongoni mwa mataifa ya Afrika Mashariki. Na kama anavyoripoti mwanahabari Tobias Chanji aliyehusika kwenye mchezo huu, water rafting katika mto mrefu duniani si wa watu wenye mioyo miepesi.
Mto Nile ni mto mrefu duniani, unaingiza maji yake bahari ya Mediterranean kutoka ziwa Victoria, huku kupitia sehemu zilizotulia na hata za kuogofya zenye mianguko ya aina yake, mfano Murchison Falls ambako kuna mianguko mikuu duniani.
And here we are seeing water moving at a very high speed.
Ila upande wa pili wa Jinja, mchezo wa water rafting unaendelea kupata umaarufu. Muda maalum ni aidha saa 3 asubuhi au saa 8 alasiri kwa urefu wa kilomita 15. Japo tuliwasili wengi, nusu yetu haikuridhia kuhusika katika mchezo huu wa kustarehesha, kutumia boti inayojazwa hewa na kutumika kupenya maji haya yaliyokasirika. Mchezo huu hufanywa katika viwango mbalimbali. Kujeruhiwa ni kati ya changamoto na utamu wa mchezo huu. Kuna wale wanaoanguka na kuna wale wanaoganda kwenye chombo. Nahodha wetu aliomba sana tuanguke, ila hatukumpa nafasi. Mchezo wa water rafting katika mto Nile unaelezewa kuwa ni miongoni mwa bora duniani, ikiwa na miendo kadhaa kuanzia tulivu hadi ya kutisha, yote yakipitia kwenye visiwa na misitu. Kiwango cha 6 ndicho hatari sana na hakuna aliyejaribu.
That there's a place you can go and raft. And yesterday was crazy. We went there. Some of us died before we got in there, but when we left, we were like, yeah, we want to do it again. Yeah, so I want Kenyans to know that can happen over this side.
Tobias Chanji, KTN, Jinja, Uganda.